Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Siana na ni mwalimu wa watoto na vijana, na natamani wewe kama mwanafamilia wangu ushare, watumie wengine video hizi ambazo tunaendelea na mafundisho yetu ya vijana na mambo mbalimbali ya kiroho, ya maisha, mambo mengi ambayo tunaendelea kujifunza katika vipindi vyetu. Share, subscribe na pia watumie wengine pia wapate ujumbe huu. Siku ya leo natamani tujifunze ujumbe unaosema mjue mtoto wako. Ukisoma kwenye Zaburi 127 inasema hivi kwamba watoto ni zawadi tunapewa na Mungu. Tumepewa na Mungu watoto hawa, tuwatunze, tuwasaidie wakue kiakili, kimwili, hatimaye wafikie their destiny, wafikie ile hatima ambayo Mungu anatamani waifikie. Na leo tutajifunza mjue mtoto wako. Unajua unaweza ukawa kuna wazazi wengi wanaishi na watoto wao lakini hawafahamu. Ndivyo ilivyo. Wapo wazazi wengi ambao hawajui mtoto wao. Unajua kuna sehemu nyingi ya kumjua mtoto wako. Kuna kumjua mtoto wako kiakili. Watoto wako tofauti, wana uwezo tofauti. Mimi ni mwalimu, nimesomea ualimu na digrii ya elimu, kwa hiyo najua kwamba tunafundishwa tunapokuwa chuoni, mafundisho yale ya walimu, tunaambiwa kwamba kuna watoto wana uwezo tofauti. Kuna watoto tunawaita fast learners, ni watoto ambao wanadaka kwa mara moja. Lakini kuna slow learners, wao wanajifunza kwa utaratibu. Kwa hiyo kama mzazi lazima pia ujue uwezo wa mwanao. Lakini lazima pia ujue watoto wako tofauti. Jua difference, ujue tofauti ya mtoto wa kiume na wa kike, wako tofauti. Mimi ninapokuwa, watu wengi walikuwa wananilinganisha na kaka yangu, na kaka yangu mmoja mzuri sana nampenda. Walikuwa wananilinganisha naye. Wasijue kwamba wasichana na wavulana ni tofauti. Mvulana ameumbwa hivi, msichana ameumbwa hivi, lakini watu walikuwa wanasema uwe kama kakako. Kakaangu mimi ni mpole, wananiambia uwe kama kakako, mimi ni mchangamfu. Tuko tofauti watoto. Kwa naposema mjue mtoto wako, kuna kumjua kiakili, kuna kumjua kiuwezo, kuna kumjua pia, yani katika mambo mbalimbali lazima umjue mwanao, lazima ujue kwamba watoto wako wameumbwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wametengenezwa tofauti, hata mapacha. Ukisoma kwenye Mwanzo utakutana na story ya Esau na Yakobo. Walikuwa mapacha, lakini walikuwa tofauti. Biblia inasema Esau alikuwa anapenda kwenda kuwinda, lakini Yakobo alikuwa anapenda kukaa na mama yake jikoni, anapika vilivyopo vya jikoni. Kwa hiyo walikuwa tofauti. Huyu alikuwa na manywele mengi, huyu alikuwa soft. Walikuwa tofauti kitabia. Yakobo alikuwa mjanja mjanja, Esau alikuwa tu yupo yupo tu. Walikuwa tofauti. Kwa hiyo usiwalinganishe watoto wako, wako tofauti kwenye kila kitu. Kila mtoto ameumbwa tofauti, ametengenezwa tofauti. Na ndio maana nikaona leo tuende tujifunze watoto wetu kwamba bwana, unapomjua mwanao inakusaidia jinsi ya kuishi naye. Kabla tuendelee, naomba tusome Mithali 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Biblia inasema mlee. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inaelezea vizuri zaidi, inasema kwamba kila mtoto ametengenezwa, ana talent zake, ana vipawa vyake, ana utofauti wako. Mlee mtoto kulingana na vile utofauti wake ulivyo. Kama mwanao yupo katika wale watoto wenye uwezo wa kati, lazima umlee katika uwezo wa kati. Usimlinganisha na mtoto ambaye ana akili nyingi, anaelewa mapema. Ukiwalinganisha na wakosea. Kwa hiyo tutaenda kujifunza personality. Hizi ni tabia za asili za watu wote, lakini pia tutaangalia kwa watoto kwamba watoto kuna personality, kuna tabia nne ambazo tutaenda kujifunza, lakini kwa leo tutaangalia moja tu ambayo inaitwa sanguini. Tutaangalia watoto kwamba watoto wanaoitwa sanguini ni watoto aina gani. Kila kundi la tabia lina mazuri yake na mabaya yake. Tunajifunza kumjua mtoto wako. Kwamba ukimjua mtoto wako, kwa mfano nitaenda kutaja tabia hapa, ukijua mwanao yuko hivi utajua jinsi ya kuishi naye. Hem, tuangalie baadhi ya tabia za sanguini. Sanguini ni watoto ambao ni waongeaji, wachangamfu. Yaani mtoto, kuna watu wengine akifika tu sehemu, "Eh, shikamoo uncle," si nini? Yaani ni panachangamka, yani akifika tu ni mtoto mchangamfu mchangamfu. Hawa ni watoto ambao wako katika kundi linaloitwa sanguini. Ni watoto ambao wana marafiki wengi, wanatengeneza marafiki wengi. Na pia wanapenda starehe, wanapenda sherehe, ni wapenda watu, lakini ni watu ambao wana wajasiri. Ni watu wachangamfu, wa majasiri na hawaogopagi. Anaweza hata akaja hapo mchungaji wako wewe unamheshimu, unamuogopa, lakini mtoto akaja babu babu si nini? Yaani akachangamsha eneo ikawa tofauti kabisa. Kwa hiyo ni watoto ambao wako kwenye group la sanguini. Lakini sio asili. Hata sanguini ni hawana uwezo wa kutunza siri kwa sababu ni waongeaji, yani ni watu ambao waongeaji, wanaongea wakati wote. Ni wadadisi, wanapenda kujua mambo. Lakini pia watoto hawa wanapenda sana watu, ni wapenzi wa watu.
Kwa hiyo kuna watoto ambao unaweza kuwa na mtoto ambaye yuko katika grupu hili la sanguini, ni mchangamfu, mwongeaji, anaongea, usimwambie mtoto unaongea sana wewe. Kama haongei mambo ambayo ni dhambi, mwache aongee, ndivyo alivyotengenezwa. Sasa tuangalie udhaifu wao, wana madhaifu, alafu baadaye nita conclude, nitamalizia kuelezea jinsi gani ya kuishi na mtoto wa sanguini. Udhaifu wao sio makini, hawako makini katika mambo. Yaani kwa sababu ya ule uchangamfu changamfu, wanarukaruka, mara ameshika hili, mara ameshika hili, hawako makini. Lakini pia ni wachokozi na waanzisha vurugu. Watu ambao kwenye hili group ni wakorofi. Yaani kila wakati utakuta ni mgomvi, kila anakoenda wanakuwa wakorofi kwa sababu ya kutotulia tulia kwao. Lakini pia ni watoto ambao wanaongea kwa sauti ya juu. Yaani ni waongeaji wapayukaji. Na ni watu ambao kama nilivyosema mwanzoni sio wasiri. Ni watu ambao hawako serious na mambo. Anaweza akawa darasani mara ametoka ameenda huku mara huku. Yaani ni watoto ambao hawezi kutulia. Na mzazi ambaye una mtoto ambaye kwenye grupu la sanguini, anapokuwa kanisani ni mchangamfu, atacheza step sifa, atacheza, anapenda nini. Lakini pia ujue pia wakati wa neno hawezi kutulia. Ukiwa na mtoto sanguini mara ameenda huku mara hiki mara, kwa usimchape. Mwambie tu kwa utulivu, mwanangu tulia, ukijua kwamba ametengenezwa tofauti. Na usimwambie wewe unaongea ongea mno, nyamaza, mimi sipendi unaongea ongea. Unakuwa unamuonea. Ameumbwa hivyo na Mungu. Kwa hiyo ni vizuri haya madhaifu ambayo tunayaona unayachukulia, kwa sababu hao sio asili. Usimwambie mambo ya asili, kwa sababu hao ni wachangamfu changamfu, kwa sababu hao wana vurugu nyingi, wana nini, unatakiwa kuchukuliana naye. Mtoto ambaye ni sanguini, ukiwa haujachukia naye utamchapa kila siku, kwa sababu ni mtoto ambaye yani ni mara ameshika hiki, mara ameshika hiki, mara ameshika hiki. Ni mtoto ambaye kila wakati ana shughuli. Mjue mwanao. Kama mwanao yupo kwenye grupu hili, muombee, kwa sababu ni waongeaji sana. Mfundishe asidanganye, asichonganishe, mfundishe mazuri, lakini pia kumchukulia kwamba mwanangu ni mwongeaji lakini ni mchangamfu. Watoto aina hii akisafiri mtajua, kwa sababu akisafiri panapoa. Kwa hiyo mchukulie jinsi ambavyo inatakiwa. Usimlazimishe, wewe unanyamaza, usio unaongea, Mchukulie na kumuombea. Hizi ni tabia ambazo za asili zipo ndani ya mtoto. Kubadilika zinabadilika, lakini zinachukua muda na kwa maombi na kwa uvumilivu. Kwa leo niishie hapo. Nilikuwa naongelea grupu la sanguini ambao ni watoto wachangamfu, waongeaji, kwamba mzazi mjue mwanao. Mjue kama yupo kwenye hilo grupu, jua jinsi ya kuishi naye na utamfurahia zaidi. Mungu awabariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe.